Ebana, muda huu tumepokea taarifa mpya na mbaya sana kumhusu Humphrey Polepole aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye kuwa mbunge wa kuteuliwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuvuliwa uenezi. Tukaona sio mbaya tuweze kukusogezea na wewe upate kufahamu kilichomkuta Bwana Polepole. Mtazamaji, kabla sijakueleza kilichomkuta Humphrey Polepole, ningependa nikupe historia ya maisha ya Humphrey Polepole japo kwa ufupi sana. Humphrey Polepole si jina geni miongoni mwa Watanzania, ambapo kwa asilimia kubwa vijana wengi wanatamani kuwa kama yeye. Ni kijana aliyejijengea jina kutokana na uwezo wake katika kujenga na kutetea hoja. Polepole aliwahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge mteule wa bunge la 12 lililozinduliwa Novemba mwaka 2020 na Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Safari yake katika nyanja ya maendeleo ya vijana ndiyo iliyomuibua kisiasa baada ya rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kumteua kuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Mtetezi wa vijana. Harakati za utetezi ndani ya jamii hususan vijana ndizo zilizomkuza Polepole licha ya kuwa na ndoto ya kuwa rubani. Katika moja ya mahojiano, Polepole alibainisha kuwa ndoto yake ilikuwa kuwa rubani, lakini bahati mbaya uwezo wa familia yake kumudu gharama za masomo hayo ulibadilisha ndoto hiyo. Anasema, nilijikuta kuwa niko active kwenye sekta ya asasi za kiraia licha ya kwamba mwanzoni nilitaka kuwa rubani wa ndege. Wazazi walipenda sana iwe hivyo, ila kwenye familia mambo yalikwenda chini, ndiyo ikawa nimeshindwa kutekeleza ndoto hiyo. Hata hivyo, majukumu ndani ya asasi za kiraia alikuwa anayatekeleza kama hobi, kwa kuwa hapakuwa na malipo ambayo yangemwezesha kujivunia. Anasema, nilikuwa active kwenye masuala ya asasi za kiraia na utetezi wa haki za vijana na jamii kwa ujumla. Hili nililifanya kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaniweka bize. Licha ya kwamba hobi hiyo ya kujitolea zaidi kwa jamii haikuwa moja ya historia ndani ya familia yao, Polepole ameiendeleza na sasa imekuwa ngekewa kubwa na kioo cha jamii kwa ujumla. Kwa sababu baba yake alikuwa fundi magari, mama yake ni wa nyumbani, hapakuwa na mtu maarufu kwenye familia yao ambaye ni mwanasiasa, mhamasishaji au mwanaharakati. Kujituma. Wakati baadhi ya wachambuzi na wadau wakimpongeza katika jitihada zake kwenye majukumu anayopatiwa, Polepole anakiri kuwa alikuwa akijibidiisha bila hata malipo. Anasema, nakumbuka miaka ya 2000 mimi na wenzangu tulianzisha asasi moja ikatuweka bize hadi nikawa nachelewa kurudi nyumbani Segerea wakati huo. Sasa bahati mbaya daladala zilikuwa zinaishia Tabata Bima ikishafika saa 1 jioni. Kwa hiyo nilikuwa nachelewa kurudi nyumbani hadi muda mwingine saa 6 usiku. Siku moja baba akaniambia, huyo ni bosi gani anakufanyisha kazi namna hiyo hadi usiku? Nitakwenda siku moja kumuona. Baba hakujua kama bosi nilikuwa mimi, lakini namshukuru Mungu, wazazi wangu walinipatia fursa ya kujifunza mambo mengi. Safari ndani ya Tume ya Katiba. Mwaka 2012, wakati vuguvugu la mabadiliko ya Tume ya Katiba likizidi kupamba moto, ndipo aliyekuwa rais wakati huo Jakaya Kikwete alitangaza wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ambapo alipewa jukumu la kukusanya maoni ya wananchi na kuandaa rasimu ya katiba pendekezwa. Polepole alikuwa mmoja wa vijana waliochomoza ndani ya tume hiyo iliyokuwa na wajumbe jumla ya 30 pekee, 15 kutoka bara na 15 kutoka Zanzibar, pamoja na viongozi wawili wa tume hiyo ambayo mwenyekiti alikuwa jaji mstaafu Joseph Warioba na makamu jaji mstaafu Agustino Ramadhani. Hakika huo ndio ulikuwa uwanja wa Polepole baada ya kuzunguka nchi nzima kukusanya maoni na kuyawasilisha kwa Watanzania baada ya kuyachakata. Kipawa chake cha kuzungumza na kujenga hoja zenye mashiko zilimweka katika ramani nzuri ya kisiasa na kiuongozi nchini. DC Musoma, Ubungo na Uenezi CCM. Kutokana na uhodari wake wa kuchambua mambo hususani miaka ya 2014 na 15 ambako kulikuwa na uchaguzi mkuu uliomuingiza madarakani Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa mara ya kwanza, Polepole aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Makala zake ndani ya magazeti mbalimbali pamoja na majukwaa mengine zilizidi kumbeba, ambapo aliongoza Musoma kwa miezi miwili pekee kabla ya kuhamishiwa Ubungo ambako nako alihudumu kwa miezi mitano na kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM. Hakika nafasi hiyo ilizidi kumpa umaarufu mkubwa licha ya kwamba baadhi ya wachambuzi wa kisiasa waliona ni nafasi iliyokuwa ngumu sana kwao. Wengi walimfananisha Nape Nnauye ambaye wakati huo aliachia nafasi hiyo baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini hawakumbuki kuwa umbo la Polepole ni tofauti na uwezo wake kiakili. Ubunge. Novemba 29 mwaka 2020, Rais hayati Magufuli alimteua Polepole kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nafasi ambayo baadhi ya wadau wa siasa waliichukulia kama asante kwa kazi ngumu aliyoifanya kabla ya kampeni, ndani ya kampeni na hata baada ya kampeni za CCM ambazo zilikiwezesha chama hicho kujinyakulia ushindi mkubwa kwa zaidi ya 80% katika nafasi zote. Wachambuzi: atafika mbali. Hulka yake iliyojinasibisha na mienendo ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere pia ameigwa na baadhi ya wasomi kama vile Profesa Issa Shivji na Dr. Bashiru Ali. Mbali na mambo mengine, Dr. Vincent Mashinji ambaye awali alikuwa katibu mkuu wa Chadema anasema alifanya kazi na Polepole akiwa mpinzani na sasa kama kada mwenzie ndani ya CCM. Hakika Polepole ni kijana mwenye uvumilivu. Pili, kwa muda mrefu ambao tumefanya naye kazi, nimegundua mtu anayependa sana kuona ustawi wa nchi yake. Ndiyo maana mawazo yake hayaegemei mahali popote zaidi ya kujali maslahi ya nchi. Anasema nakumbuka miaka ya 2014, 2015 wakati watu walimtafsiri kama mwanaharakati wa upinzani kutokana na namna alivyokuwa akikemea na kushauri mambo yaliyokuwa ndani ya serikali. Hakuna aliyeamini kama alikuwa mwanachama wa CCM. Aidha, anasema wakati anateuliwa katibu wa itikadi na uenezi, hiyo ilikuwa moja ya nafasi iliyokuwa imesheheni majukumu magumu sana kwake. Kuwa kwenye nafasi hiyo ndani ya chama tawala ambacho kinapambana katikati ya vita vya kiuchumi, palihitaji mtu mtulivu na Polepole alitosha. Amejitahidi kuwa mtulivu sana na kuhakikisha kujenga taswira nzuri ya taifa. Ni kati ya vijana ambao wanatakiwa kuigwa. Vijana wengine wajifunze usikivu wake na ufanyaji kazi wake. Utumie uzoefu kuacha alama. Mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. George Kahangwa anasema ofisi alizopitia Polepole sio jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu zimemjengea uzoefu mkubwa na uwanja mpana wa mambo. Ameona yaliyopo ndani ya harakati siasa zimempa uwanja mpana na uzoefu mkubwa. Tutarajie baada ya fursa zote atakuwa mtu aliyeimarika na kuwa msaada mkubwa kwa taifa. Aidha, anasema Watanzania sasa wanataka kuona ni kitu gani amelifanyia taifa. Kwa hiyo apate kufanya tafakuri ni nini umefanya kwa taifa. Tunapoandika wasifu wetu kuwa tunaandika niliwahi kuwa badala ya kusema niliwahi kufanya hiki na kile kwa mafanikio. Kwa mfano, kuwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba pekee haitoshi. Je, ameshiriki kutengeneza katiba? Kuwa mbunge haitoshi. Je, ameshiriki kutengeneza sheria gani yenye tija kwa taifa? Hayo ndiyo mambo Watanzania wataweza kumisi katika uzoefu alio nao kama kiongozi. Anaongeza kuwa Watanzania wanayo ya kusema juu yake, hivyo aendelee kuwasikiliza kwa njia mbalimbali ili kutumia kama kipimo cha utendaji wake. Kwa mfano, watu wamemjua Polepole kwa kauli mbili tofauti. Haina haja kukimbilia kujitetea, bali kujitafakari. Mwisho wa siku ataweza kutengeneza kinachotunza heshima na hadhi aliyonayo, anasema Dr. Kahangwa. Polepole ni nani? Polepole ni msomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema alitua Dar es Salaam mwaka 1988 akitokea Tabora. Alisoma shule ya msingi Mbuyuni na kuendelea shule ya sekondari Azania Benjamin Mkapa, kisha akajiunga na elimu ya juu huko Arusha na baadaye UDSM. Huyo ndiye Humphrey Polepole ambaye leo amekutwa na majanga ya kuvamiwa katika nyumba yake jijini Dodoma, huku yeye akiwa hayupo. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Humphrey Polepole ameshare kipande cha picha kikionyesha mandhari ya ndani kwake humo pakiwa pamevurugika, kwa maana kwamba kuna watu walivunja mlango kisha kusachi ndani humo na kumuibia TV katika chumba chake. Kulingana na tukio hilo, Mheshimiwa Polepole amesema, hali niliyoikuta nyumbani kwangu Dodoma muda huu na kwenda kuripoti polisi, yeye aliyefanya haya Mungu atanilipia. Kuna mdau mmoja anasema anafikiri kuwa ubabe wa Humphrey Polepole katika kutetea hoja na uchungu katika taifa lake ndicho chanzo cha yeye kupata matatizo na kwamba huo ni mwanzo tu, picha yenyewe inakuja. Je, unahisi Humphrey Polepole ataacha kufanya hiki anachokifanya sasa kwa sababu ya kuhofia matatizo na hata kuuawa, au ataendelea? Hebu tuachie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment section. Bye bye.